Responsibilities. Dunia ingegawanywa hivyo, maisha yangekuwa ya amani. Shida inakuja moja, wanaume tumekuwa wazembe, halafu na nyie mwanawake, kwa bahati mbaya sana mmeshindwa kuchukua nafasi zenu.
Yeah.
Mnasema mnataka haki sawa na kitu ambacho wewe una haki zaidi yake.
Hapo sasa.
Yaani
Unanielewa Auntie Sadaka?
nyie wanawake mkisema eti nyie ni sawa na wanaume, yani mnajitukana.
Yes. We are, yes. That's wrong. We are far above.
Wanawake nyie ni zaidi ya wanaume,
By far.
na mnapodai muwe na haki sawasawa na wanaume mnajipunja wenyewe, wala hamumkomoi mtu.
Oh my God.
Na kwa sababu hiyo basi ndio maana leo hii wanawake wanaume wanasema, "Ah, kumbe si nyinyi mmeamua kujishusha hadi muwe sawa na sisi. Let us share the pain, no problem, si mmetaka wenyewe."
Kwa hiyo anza leta chakula nyumbani, fanya hivi.
Kikubwa ni hivi inavyotakiwa, ambapo nchi za wenzetu wameshashindwa na mambo yameshakuwa mabaya zaidi.
Oh my God.
Sisi huku tumejifanya kuyakaribisha na mambo yatakuwa mabaya zaidi, kwa sababu majukumu ya baba mama kayachukua, alafu majukumu ya mama baba hayachukui. Ah, baba hachukui.
Yes. Mama bado anayo.
Wewe umetaka mwenyewe? Kwani mimi nimekulazimisha uyachukue majukumu yangu?
Yes.
Si umedai mwenyewe, umedai kwamba eti tuko sawa sawa.
Unaona sasa? Zaa kwa uchungu.
Na unataka na ukatafute kazi, katafute na hela zako, acha tutumie. Kwani mimi nimekulazimisha?
Hapana.
Nature iko hivi ilivyotakiwa. Baba akapigwe mijeledi, akavute mkokoteni, akafanya anachokifanya, a provide everything nyumbani bila excuse.
Yeah.
Natamani vijana wangu wote
Hilo halina excuse. Na mimi wanaongea nasema hivi, wewe mwanamke kama unatekeleza majukumu yako sawa sawa nyumbani, unaangalia watoto vizuri, nyumba ambayo mume wako ameinunua au ameipangisha umeigeuza imekuwa home, maana hilo ni kubwa zaidi.
Yeah.
Sijui naeleweka vizuri.
Sana dokta.
Iko hivi, kununua nyumba unaweza kununua hata kwa hela ya kuokota siku hii
kuzaa kwa mmoja.
au kwa hela ya kubeti, unaweza kupata na mjomba. Kuifanya ile nyumba iwe ni home. Sasa huwezi kuokota mahala, hiyo ability
Niko ndani ya mwanamke tu.
hiyo iko ndani ya mwanamke, na wala mwanaume asikutishie ati mimi nimenunua nyumba. Hilo ni jambo dogo, everybody can, ila mimi nimefanya nyumba iwe home, mimi nimefanya kubwa zaidi kuliko wewe.
Amina, amina.
Sasa kwanza hapa tayari panavurugwa. Mwanamke hajui role yake ni kubwa kiasi gani kwa kuwa pale pale nyumbani, hajui anacheza role kubwa kiasi gani kuliko yule aliyetoka.
Yes. True.
Anasema na mimi nataka nitoke. No, no, no problem. Okay, tutoke wote. Huku nyumbani tumeacha nini? Kwa mambo yanakuja haya mawili.
Mawili.
Kwanza kabisa kinachotokea, kwa sababu tayari zile social responsibilities hazina wa kuzitazama, tunalea kizazi kibovu.
Absolutely. Yeah.
Leo hii baba ameenda kazini kutafuta hela na mama naye ameenda kazini kutafuta hela, sawa. Lakini hizo hela hivi ni kweli mnapata hela au ni busy for nothing? Kwa sababu kama kweli mnaenda wawili kufanya jukumu la mtu mmoja, ina maana yule mtu ambaye mke wake anabaki nyumbani inabidi nyewe mumshinde hela, sababu nyewe mmeenda hao.
Wawili.
Ila kama nyie mmeenda mke na mme, halafu nyumbani kwenu hata baiskeli hamna, jirani yenu yeye anaenda mke wake anabaki nyumbani na ana gari, nyie mmezingua.
Alafu bado mnashindwa.
Kinachotokea ni kwamba nyie mmekwenda kazini wote wawili, huku nyuma mtoto mnamwacha na nani?
Hapo sasa.
Wewe una masters degree sawa, mmeo ana PhD sawa, mtoto wenu analelewa na mtu wa darasa 7 katoka Iringa.
Shame.
Kwa hiyo analelewa miezi 6 mwaka wa mwanzo na analelewa na mhehe. Kwa hiyo anakuwa mhehe yule mtoto wenu.
Of course.
Yule mhehe hakai sana, ataondoka, ataitwa kwao na shughuli zake. Unachukua muha wa kwao na Dr. Mwaka. Anakaa naye mwaka mmoja na nusu, analea mwanao. Mwanao alikuwa mhehe, anakuwa muha sasa.
Yani mtu anachanganya.
Baada ya yule muha ataondoka, unachukua mpogoro. Mwanao anakuwa mpogoro.
Jamani.
Kwa hiyo unalea mtoto chotara wa makabila. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kumbuka nyie ni Wakristo labda wa Lutheri.
What they, yeah.
Umechukua mpogoro Muislamu, mwanao uko anakuwa Muislamu kwanza. Sababu si anaona watoto wanajifunza kwa kuona zaidi ya kusikia.
Absolutely. Sababu ni foundation.
Ataona mambo yote ya Kiislamu. Akitoka yule Muislamu anakuja Mkatoliki, ataona Kikatoliki. Anatoka Mkatoliki anakuja mwenye mdomo sana, mwanao anakuwa na mdomo sana. Anatoka mwenye mdomo anakuja mchoyo, mwanao anakuwa chotara wa dini, alafu chotara wa tabia.
Tabia. Oh my God, oh my God, oh my God.
Sasa huyu mtoto unategemea awe nani kama sio bomu?
Na bomu mlitengeneza wenyewe wewe na mume wako.
Eti Unategemea mtoto awe nani kama sio bomu?
Ni bomu kubwa.
Lakini wakati huo huo yule mtoto anaona kabisa kwamba mama huwa ni asili yake kuiangalia jamii. Ndio maana nasema hivi, mama majukumu yake ni social responsibilities. Akirudi pale nyumbani, baba ana shilingi milioni 1, mama ana shilingi 100,000, watoto na njaa, mama kwa huruma yake ataitoa ile ile 100,000 yake.
True.
Hiyo ndio nature ya mwanamke ilivyo. Kwa hiyo mtoto anajifunza kwamba kumbe mama ndio provider.
Naona mama anatoa.
Sasa na yeye akikua kama ni wa kike ataenda kuyafanya hayo, na kama ni wa kiume ataenda kusubiri afanyiwe hayo.
Ataenda kufanya.
Ndio swali ulilouliza kwamba vijana wa leo wanakuwa katika zama ambazo wanaona mama wakiprovide nyumbani.
Oh my God, umeona?
Kwa hiyo na yeye anategemea akioa mwanamke aprovide.
Yeah. Aprovidiwe.
Na leo hii tuna kizazi cha vijana ambao wanaitwa Ben 10, wanataka mashuga mami.
Of course.
Usilaumu, umejenga mwenyewe. Baba katoka, mama katoka, lakini anayekuja kuprovide ni mama, kwa sababu yeye ndo anaishare zile social responsibilities kwa asilimia kubwa zaidi.
Ni mama. Oh my God.
Mtoto akirudishwa shule, baba anasema tutampeleka wiki ijayo. Mama anasema hapana, mwanangu lazima aende.
No, sasa ataenda atakopa kwenye kikoba atampeleka.
Ndio mama sasa huyo.
Yeah.
Huyo ndio mama, na huwezi kumvua hiyo nature yake. Sasa unajikuta kwamba wamekwenda wote kutafuta pesa, lakini bado zile social activities atazifanya mama na kuzitazama mama, na kwa sababu tayari ana kahela kadogo, kahela chake ndio kitakachotumika.
Eh. Yeah.
Mtu anasema kumbe ya mambo yanafanywa na mama.
Na mama. Aise, Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu tusaidie sana.
Kumbe kama ingekuwa baba amechukua jukumu lake ipasavyo, kaenda kupigana kaleta, na mtoto akaona baba kaleta, mama kafanya matumizi, tumeenda sawa, na yeye akikua atajua mimi wajibu wangu mimi kwenda kutafuta, halafu nikileta mama atengeneze.
Yeah. Yes.
Lakini kwenye roho ya kutendeana nitamsaidia pia kutengeneza.
Yeah.
Sijui.
I say
Kwa hiyo tusilaumu tu kwamba eti vijana sasa hivi, no, turudi tuangalie tulijikwaa mahala gani.
Kwa wapi?
Lazima jamii ikubali kwamba lazima makusudi yafanyike ya kuiweka jamii katika nature, katika uhalisia wake, kwamba baba apigane, na hata kama mama ana elimu.
katika mwenendo bora.
Mimi nasema tena, kama ningekuwa mimi naweza kufanya maamuzi, zile sehemu zinazohusu masuala yote ya kijamii angepewa mwanamke. Na hapa natoa challenge, napenda nitoe challenge kwa watu wenye makampuni.
Yeah.
So now labda una HR, una human resource manager mwanaume, toa, weka mwanamke.
True.
Then tell me in the next 2 years.
Kampuni na
Kampuni lazima itakuwa. Yeah.
Kwa sababu kudili na wale watu, hiyo ni nature ya mama, sio ya baba. Huyo HR wako mwanaume mtoe akafanya masoko kule barabarani, akahaso na marketing. Lakini kudili na watu, hiyo ni kazi ya mama.
Yeah, true.
Na ninakwambia tena Mwasha, kama jukumu la kudili na watu angelipewa mwanaume, labda sisi tusingezaliwa. Yaani ile tu mimba, kulea kichanga, ile miezi 3 ya mwanzo, wanaume wangefunga kizazi pale pale, hawataki tena.
Yeah, I know.
Hatuwezi.
Hiyo hamna hiyo hulka.
It is not our nature.
hamna hiyo.
Sasa kama hawezi kulea mtoto nyumbani, anawezaje kuwalea watu kazini, wafanyakazi 85? Kwa lazima tukubali kurejea katika asili yetu.
Ni lazima
Tugawanye majukumu hata katika hizi wizara. Wizara inayohusika na maslahi ya kijamii, ukimpa mwanamke ataifanya vizuri zaidi kuliko anavyoweza kuifanya mwanaume.
ni mwanamke.
Nyumbani, narejea tena, wewe mwanamke ambaye mumeo amekuoa kwa ndoa kabisa au unaishi naye kwa vyote vile, unamtii, unamheshimu, unatekeleza majukumu yako, ameshindwa kuprovide, labda ni mfanyakazi ana degree yake, mwambie akaongeze. Yeye amechagua kuajiriwa, aende shule akaongeze. Na kama hataki, mwambie hivi, yule bosi wako yule huwa anapenda kunitumia tumia text yule, huwa naogopa kumjibu vibaya kwa sababu naogopa kufukuza kazi. Tell him, kwa sababu ni wajibu wake yule mwanaume aende akale kwa jasho.
Hapo hapo. Yani.
Kama ni entrepreneur, mwambie kwamba I say, kama unafanya sacrifice ya kazi bado, kama una take risk bado, kaongeze, kwa sababu huku tunahitaji na sisi gari ya kuendea hospitali, tunahitaji na hiki, not kwa maana ya tamaa, kwa maana ya kumencourage afanye zaidi. Wanaume tuna uwezo wa kufanya zaidi, tunajilegeza kwa sababu nyie mmeshatufanyia.